Na kaunti ya Bungoma moja kwa moja mie navuka hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo shule ya upili ya wasichana ya Samitsi yaibuka nambari ya kwanza maeneo ya Kakamega Kaskazini katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka wa 2024. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo yale.
Mbwembwe na furaha zilishuhudiwa katika shule hii iliyoko eneo bunge la Malava baada ya zaidi ya wanafunzi 165 kupita mtihani wa kitaifa na kujipatia nafasi katika chuo kikuu. Mwalimu mkuu wa shule hii Gladys Mudaki akiongoza wenzake kufurahikia matokeo hayo ambayo yameiweka shule hii kwa nafasi ya kwanza Malava yote.
Since the school started in 2010, this is the first time we are getting grade A minus. We have two students who have gotten A minus and we are very happy. Overall, we had 238 candidates. Only one candidate did not manage to sit for the exam, but the rest sat for the exam. And this year, we are taking 168 direct university. These results are attributed to hard work, discipline, working as a team.
Huyu mwanafunzi ambaye amepata alama ya A minus alikuwa mwanafunzi mwenye anajituma, alikuwa wa bidii na pia anazidi kuhimiza wengine kwamba hii shule pia tunaweza pata alama ya A chanya. The school management, board of management, pia wanafunzi kwa kujituma.
Even overall, a mean of 7.3. We are very happy with those results.
Wanafunzi wa shule hii ambao wamefanikisha matokeo hayo wakikosa kuficha furaha yao.
Sat for my KCSE in this school last year and managed to score an A minus of 75 points. And what I'd like to tell my fellow students, just work hard, believe in God, pray, and everything will just align.
I would like to thank the Lord Almighty for enabling me get this grade. Actually, I'm so delighted. I would like to thank the Samitsi girls at large, especially the teachers that have been working tirelessly to help us get these results.
Kwingineko, hali sawia na hii imeshuhudiwa katika shule ya wasichana ya Mtakatifu Joseph iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya shule hii kuandikisha matokeo mazuri. Mwalimu mkuu wa shule hii Lucas Shuhu anaongoza wenzake kuonyesha furaha yao.
Beautifully that our last grade 2024 is a C minus. The D plus downwards, we did not have any, meaning that our girls will move on to tertiary and university colleges in this country.
And we want to thank God we have moved from 6.2, a mean of 6.2, to a mean of 6.4. We glorify God. We are thanking the teachers and all the staff members of St. Joseph and even the parents and the students themselves for the excellent work done.
Waliofaulu katika mtihani huu wakitaja kujitolea kwa walimu pamoja na wazazi wao kama njia moja ya kufanikisha kufaulu kwao.
McLean, she has supported us throughout from January till venye tulimaliza exam ya mwisho. The principal has been a blessing. Alitu welcome into his arms. Personally, I want to be an accountant or a journalist.
Simbone. I got a C plain. Ningeshukuru tu Mungu.
Retinda Cool, I got a C plain and I need to be a nurse.
Tarajia B minor but imekuja C plus. Ni grace ya God tu. And university tunaingia, naenda kuchukua Kiswahili history.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.